Karibu Mziwanda, wape maneno, wape maneno. Wakati wetu wa kujimwambafai.
Habari zenu jamani?
Jamani, itikieni.
Salama kabisa. Itikieni basi. Mabingwa wa nchi tumerejea. Ni wakati wetu sasa. It's not over. Kazi iendelee. Yeah, kazi inaendelea kwa sababu tumeweza kupata ushindi ugenini na hiyo ni kawaida ya Simba kupata ushindi ugenini. Yaani sio rahisi. Yaani ukiangalia kwa karibu karibu unaweza kuona ni rahisi. Sasa kama unaona ni rahisi, hebu peleka timu yako, ndio utaona ugumu wa CAF Champion. Kwa hiyo Mwijaku amezungumza mengi sana kuhusiana na michuano hii. Mimi ambao nataka kuzungumza na kuongezea ni kwamba mimi nataka kuwaambia wana Msimbazi, wale mashabiki wote wa Simba, siku ya Jumapili ni siku muhimu. Kwa mara ya kwanza timu inarejea kwenye uwanja wa Mkapa. Mechi yetu ya kwanza, mechi kubwa, na tunakwenda kuwaheshimu wapinzani wetu kwa sababu tunaamini kila mtu anapokuja kucheza kwenye uwanja wa Mkapa lazima awe na tahadhari, kwa sababu anajua anaenda kucheza na bingwa mara 4 mfululizo, lakini ndio bingwa ambaye tutalichukua kombe hili mpaka tuchoke sisi. Yaani tukichoka sasa tunachagua tumpe nani, KMC, Biashara United, ama tuwape ndugu zetu Vibwengo. Yaani sisi ndio tunachagua nani tumpe.
Dodoma Jiji. Ni bora tumpe Dodoma Jiji.
Kwa hiyo sisi ndio wenye maamuzi na kombe hili. So tukitoka kwenye kombe sasa tunaingia kwenye mashindano yetu ambao sisi ndio mabingwa na ndio watu ambao mara nyingi tunaliwakilisha taifa. Tumwambie mama tu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi iko mahali salama, wala haiwezi kudhalilika kwa mahali popote pale, kwa sababu tumejipanga. Tumejipanga kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Nje ya uwanja kwa maana ya mashabiki kujitokeza kwa wingi. Tunaposema one team one dream, tunamaanisha kwamba sisi ndio wenye nchi, twendeni tukaisupport timu yetu. Tusikae nyumbani, tusiwe watu wa kuangalia mpira kwenye vibanda. Twendeni uwanjani kuhakikisha kwamba tunaipa nguvu timu yetu. Hii ndio maana ya one team one dream. Lakini ndio maana pia ya nguvu moja. Nguvu moja isitoke kwenye midomo. Nguvu moja ya timu yetu itoke kwenye mioyo yetu. Tuhakikishe tunakwenda. Si ndio timu pekee ambayo tumebahatika kupata mashabiki 15,000. Timu zote hizo, timu nyingine 2000, 3000. Hii haijakuja kirahisi rahisi tu. Hii imekuja kutokana pia na ukubwa wa Simba. Ukubwa wa Simba haudhihirishwi wala hauhitaji kutumia nguvu kumuaminisha mtu kwamba Simba ni kubwa. Ukubwa wa Simba unajidhihirisha dhahiri kwa matendo, unajidhihirisha dhahiri kwa rekodi ambazo Simba tayari imeshaandika. Sisi tumecheza michuano hii mara nyingi, hujaona kupigwa faini. Kuna timu imecheza nje ndani na imepigwa, yani nje ndani, lakini imepigwa faini. Yani wameshindwa kuendelea na faini wamepigwa. Kwa hiyo tuachane na hayo, turudi kwenye slogan yetu, it's not over. Hii haijaisha bado, kazi yetu bado inaendelea. Yani kama ndo siku ndo kwanza saa 11 watu wanaenda kuswali alfajiri. Yani bado sana, kwa sababu sisi tunataka tuwaaminishe watu na tuihakikishie serikali, ili mradi hata kuna wakati ifike serikali iamue tu bwana, sasa kwenye masuala ya champion inabidi tuwaachie hawa Simba waende wakaliwakilishe taifa, kwa sababu linapokuja swala la bendera, linapokuja swala la nchi, Simba ni zaidi ya Simba ambaye wewe unamfahamu. Simba hanyatiwi wala Simba sio kuku. Kwa hiyo kikubwa, wana Msimbazi, tujitokeze mapema, tuhakikishe kwamba tunakwenda kuisupport timu yetu. Simba kuwabeba wengine ndio tabia yetu. Na sisi hatunaga hiana wala hatuna roho mbaya, alafu haturingi wala nini. Yaani roho mbaya sisi hatuna yani. Tunambeba yoyote na haturingi, kwa sababu tunajua kuna watu ambao sio wazoefu, tunatamani kuwapa uzoefu kila timu ambayo inatamani kuingia kushiriki klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo siku ya Jumapili, siku muhimu kwa wanamsimbazi, siku kubwa, siku ambayo timu yetu, timu kubwa, timu ambayo ndio timu pekee ambayo ipo kwenye vile vilabu bora 40. Simba inafika nafasi ya 14. Kwa hiyo kabla hamjaifananisha Simba na timu nyingine yoyote, rudi kwenye vile vilabu bora Afrika. Ukikuta ipo timu kuanzia 1 mpaka 50, nishtue na zawadi yako.
Ukikuta kuna timu nyingine zaidi ya Simba, wewe nifuate nishtue mimi na zawadi yako. Na siku ya Jumapili ni siku ya ushindi, na ndio maana tunasema kazi iendelee. Tunaweza tukashinda ugenini na nyumbani, ndio kawaida ya Simba. Sio yani hizi kwetu sio shida zetu. Ni vitu ambavyo ni vya kawaida na tumezoea. Ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo njooni uwanjani wana Msimbazi, mashabiki wa Simba, kuhakikisha kwamba tunaisapoti timu yetu kwa kushangilia mwanzo mwisho. Na kama alivyozungumza Mwijaku, wachezaji wetu wako vizuri pale uwanjani. Tuna mtoto mmoja hivi ukimtazama unaweza kuona ni mdogo mdogo hivi. Unaweza ukimtazama usione kama anafanya kitu, lakini mimi kwa mechi zake ambazo nimemfuatilia, anaitwa Peter Banda. Usimuite Peter Banda, unabidi uanzie kwanza na Daktari Peter Banda, ambaye ukimwangalia unaweza kumchukulia kawaida kawaida, lakini ni mchezaji mwenye kiwango cha juu sana. Wachezaji wetu ambao tumewasajili, tunaamini kwenye usajili wetu na tunaamini tunaweza tukashinda popote pale. Wenye mashindano yetu tumerejea. Na ndio maana tunasema is not over. Kazi iendelee. Machampion tumerejea, ukiachana na uchampioni wa ligi kuu, lakini machampioni wenyewe ambao tunatarajia machampioni watarajiwa wa klabu bingwa Afrika, na inawezekana. Sioni kama kuna sehemu tunaweza tukazuiwa, kwa sababu sisi sasa hivi hatushindani na hawa wadogo zetu. Kama unajijua umekosa ubingwa mara 4 mfululizo, usishindane na sisi, kwa sababu sidhani kama ni wakati wako sahihi. Tayari ndugu zetu wameshatangulia na baskeli ya miti wapo. Sisi kama hatuwafungi vile, kama hatuendi kumbe ndio tunaenda hivyo. Yaani kama hatusogei, sisi mara zote tunachekaga mwisho wa ligi, na ni kawaida ya Simba. Na ndio maana mimi waga siku zote nasema sio kawaida ya Simba kumjibu chura. Sisi siku zote tunaenda kama hatuendi vile. Yaani tunasogea mdogo mdogo, lakini ndio safari yetu inakwenda mdogo mdogo mpaka ubingwa. Sasa hivi tunazungumzia mashindano yetu ambayo ni makubwa, ambayo Simba ndio imekuwa timu pekee. Tayari mguu mmoja uko ndani kwenye hatua za makundi, lakini mguu mmoja uko nje. Hili haliwezi likatimia bila mashabiki kukata tiketi. Hili haliwezi likatimia bila mashabiki kujitokeza uwanjani. Hili haliwezi likatimia bila support na kuwapa nguvu majemadari wetu, viongozi wetu, pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla, kuhakikisha tunawapa nguvu. Nguvu inatoka kwetu sisi mashabiki. Tuidhihirishe ile dhana ya nguvu moja, tudhihirishe ile dhana ya sisi ni one team one dream. Na ndio maana tunasema is not over, kazi iendelee. Wenye nchi mapema, mabingwa wa nchi hii ambao tumedhamiria kulichukua kombe hili mpaka tutakapochoka sisi. Yaani tukichoka mpaka waombe msamaha. Yaani wakiomba msamaha tunawaachia. Ila wakihisi wao ni wajeuri, basi sisi tutachukua mpaka tuchoke sisi. Tukilichoka yupo ndugu yetu Azam tutampa. Tukilichoka kuna ndugu yetu Coastal Union tutampa, na Mungu tutampa. Kwa hiyo inabidi ifikie mahali waandishi wa habari mueleze ukweli ili watu wajifunze. Kujifunza kwa mtu ambaye amekuzidi sio dhambi. Uliza, yani kwa nini usiulize unashindaje ugenini? Yani wewe uliza, yani ukiuliza unapungua wapi? Shida ni kwamba unataka kujilinganisha na 1 wakati wewe ni 0. Unataka kujilinganisha na 10 wakati wewe ni 0. Uliza, haya mashindano huwa mnashindaje ugenini? Mpewe hata mbinu. Mpewe hata ndugu zetu tumefika Botswana kule, kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata, wametukarimu sana na sisi tutawakarimu, lakini kipigo kiko pale pale. Kuwakarimu tutawakarimu, ila kipigo kiko pale pale. Kwa Mkapa hatoki mtu. Machampion tumerejea, tunahitaji support ya mashabiki. Anayezungumza hapa watu wengi wananifahamu. Ni mhamasishaji na ni mpenzi wa Simba. Nikizungumzia mimi Simba sina mapenzi nayo, na mahaba. Yaani wajua mahaba? Yaani kuna tofauti, watoto wa Tanga tunajua kati ya mahaba na mapenzi. Mimi na mahaba. Kwa hiyo ukizungumzia mapenzi ni mengine, alafu mahaba ni mengine. Kwa hiyo mimi nina mahaba na hii timu. Cha msingi tuhakikishe kwamba waandishi wa habari mtapata content za kutosha siku ya Jumapili na mtapiga kazi kweli kweli.
Nashangaa kuona kwamba mpaka sasa hivi jezi hazijaingia za wapinzani wetu, kwa sababu ndugu zetu waga wana utaratibu kwanza ya kupokea wageni, cha pili kuvaa jezi za wapinzani wetu. Tuwaombie tu wale ambao wanauza jezi. Jezi za wapinzani wetu zimeshafika. Kama zimeshafika basi tunaomba ziuzwe mapema, kwa sababu tunachoenda kukifanya Jumapili sio kwamba eti ni kitu cha kusema ni cha ajabu. Ni kawaida ya Simba kushinda nje ndani, ni kawaida ya Simba kufika robo fainali, ni kawaida ya Simba kuendelea kuvuka. Na safari hii target yetu sisi ni kufika hatua ya nusu fainali kama sio fainali, kwa sababu tayari robo fainali tumeshaingia. Naona maneno ni mengi sana. Jamani, Simba tamu, asikwambie mtu. Asikwambie mtu yoyote yule. Yaani sisi kwetu hatujazoea shida, hatujazoea vurugu vurugu, stress, hatujazoea. Yaani unajua kuna wakati inafika ukizungumzia Simba hata kama unadaiwa mkopo unajihisi tu umesamehewa. Hususan ukizungumzia Simba umevaa jezi ya Simba ambayo kiukweli haina jezi hii haina mambo mengi. Watu wengine wanasema jezi imejaa matangazo. Ni jezi ambayo imejaa matangazo yenye faida. Kwa hiyo tunahitaji support yenu, jitokezeni uwanjani. It's not over.